Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuingie ndani ya Linda Mwananchi na katika siku za hivi karibuni tumeona kwamba kuna upande wa Linda Ground kama wanalegeza kamba kidogo, na there is even one of them ambaye alikuwa anasema kwamba kama mtakubali kwamba you guys come back together mfanye kazi, itakuwa ni bora zaidi for the sake of ODM na for the legacy of Baba Raila Odinga, of whom nyinyi wote mnamwenzi. Mheshimiwa Edwin Sifuna from the Linda Mwananchi ground, upande Linda Mwananchi, upande wenu wa Linda Mwananchi, what are the bare minimum leo hii ikitokea kwamba the Linda Ground team led by Oburu Oginga wana reach out kwenu kwamba you come back together, what are the bare minimum?
Kwanza kabisa wacha niwaelezee, manake unajua imefika wakati ambapo lazima watu waelewe reasons ambayo tunafanya mambo ambayo tunafanya.
Yes.
Niwaambie mimi kama katibu wa chama na kama kiongozi hapa lazima nitawajibika, na watu wamekuwa wakieneza porojo sana kwa sababu tulikuwa tuna feel ni kwamba sio kila kitu lazima kiwekwe paruanja, lakini imefika wakati ambapo lazima tuzungumzie haya maswali. Kwanza kabisa hawa ndugu zetu wa Linda Ground sio watu ambao unaweza kuwaamini. Manake sio eti hakuja kuwa na efforts za kujaribu kuzungumza na wao.
Yes.
Na nitakupa mfano.
Okay.
Nitakupa mifano mitatu, sijui kama mna wakati nyinyi. Manake sijazungumzia haya masuala kwingine.
Tuko na wakati.
Leo Radio Maisha lazima mpate hizi habari moja kwa moja.
Sifuna, Sifuna, tulikwambia hakuna simu imepigwa.
Asante. Na kama simu haijapigwa hakuna unavoidable circumstances.
Na hakuna unavoidable circumstances. Twende kazi.
Mfano wa kwanza, wakati ambapo Mheshimiwa Oburu Odinga ameteuliwa kuwa naibu kinara wa chama, mimi kwanza sikuwepo, nilikuwa nimetumwa kumleta baba nyumbani, si ndio? Haya, kulikuweko na baada ya mazishi tulikuwa tumeandaa mkutano wa Central Committee ambaye ilikuwa ni mkutano wa kwanza wa Central Committee ambaye alikuwa anachea. Manake katiba ya chama cha ODM, Central Committee ndio kitengo peke yake ambacho kinakuwa chaired na party leader.
Naam.
Na kabla ya huo mkutano tulikutana, Oburu Odinga aliniita tukutane na yeye kwenye makao makuu ya chama cha ODM pale Chungwa House. Na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza sasa tunakaa na yeye baada ya yeye kuteuliwa, tumemzika baba nini, tunaenda kwenye mkutano wa Central Committee, na tuliongea kama wanaume wawili kwenye ofisi ya party leader ya Raila Odinga pale Chungwa House, na nikamwangalia kwenye macho nikamwambia, Mheshimiwa Oburu, baada ya ule mkutano wa Kakamega ambayo nilikuwa nimepangiwa watu wanipigie kelele, lakini wananchi wa Kakamega wakasimama na mimi, wewe ulisikika wazi ukisema kwamba huyu Sifuna hafai kuwa katibu mkuu.
Naam.
Nikamuuliza Mheshimiwa Oburu, sasa baba ametuacha, hakuna mtu ambaye alijua kwamba baba atatuacha.
Yes.
Umejipata katika nafasi hii kwamba wewe sasa ndio kinara wa chama, na ule uhusiano kati ya party leader na katibu mkuu it is so intimate ya kwamba iwapo kuna tensions kati yetu, huu uhusiano hautafanya kazi ipasavyo. Nataka nikuulize Mheshimiwa Oburu, iwapo unashikilia msimamo ule ule ambao ulishikilia kwamba Sifuna hafai kuwa katibu mkuu, nikupe barua yangu ya kujiondoa kama katibu mkuu wa chama leo, ili nikipe chama nafasi ya kuteua ama kupata katibu mwingine ambaye mnaweza kufanya kazi kwa kirahisi kwa ajili ya mustakabala mzima wa chama, ili chama kiweze kusonga mbele.
Naam. So ulikuwa tayari kujiuzulu?
Mbele ya Mwenyezi Mbele ya Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Oburu akasema, Sifuna, hayo ni mambo yamepitwa na wakati. Hata na mimi sikujua kwamba nitajipata katika nafasi hii ya party leader. Hakuna mtu alitarajia kwamba ndugu yangu amefariki. Tuko katika very delicate period of transition.
Yeah.
Ningependa tukae pamoja ili tuweze kupita wakati huu mgumu ambao umetoa changamoto nyingi kwa ajili ya chama.
Okay.
Mbele ya Mwenyezi Mungu tukashake mkono. Unajua mimi ni mwanaume Mluya bwana, tukikaa wanaume wawili tusikizane na tushake mkono, sisi tunajua hiyo maneno imefanya nini.
Lazima Yameisha. Naam.
Tukatoka pale tukaenda kwenye mkutano wa Central Committee ile tulifanya pale Westlands, ndio tukatoa taarifa zetu ambazo tulitoa hapo. Mfano wa pili, kabla ya mkutano ule ambao ulifanyika Kilifi, kulikuwa na mkutano ambao ulifanyika Kilifi. Wakati huo mambo yalikuwa yamechemka sana. Tulikuwa na wale ambao wanaitwa trustees wa chama walikuwa wamependekeza kwamba kabla tufanye hata Mama yangu, Mama Aida mwenyewe alikuwa ameniomba wakati tumeenda kwake pale, akasema hakuna jambo ambalo limeharibika, tafadhali kaeni chini mzungumze.
Naam.
Na ile proposal ambayo ilikuwa imetolewa na wale trustees ni kwamba before you do these formal meetings za vitengo vya chama, kaeni kama ndugu muweze kutatua zile shida ambazo ziko ndani. Na makosa yangu moja tu ni kwamba mimi nashikilia vile ambavyo nimesema hapa kwamba hakuna siku baba alisema tutamuunga Mheshimiwa William Ruto mkono. Kwa hivyo ile problem wako nayo na mimi ni kwamba nimekataa kuunga William Ruto na nina sababu zangu na nimeeleza na nimewaambia hapa, siasa ni ushawishi.
كيف ممكن
Hata nimewaomba mtuite wale ambao wanasema William Ruto anafaa kuendelea katika uongozi, akae pale atupe sababu na sisi tuwape sababu ambazo tunaona kwamba hafai kuwa rais hata kesho.
Haya, Isa bado kuja. Asmir. Eh? Sigeer ma u baahnayd? Eh?
Unanielewa?
Sigeerka miyaa u baahnayd?
So siasa ni ushawishi.
Makan maya maya.
Makosa yangu kubwa ni hiyo. Tukaambiwa tuketi kwanza tuzungumze. Mkutano ulipangwa Jumapili kwa sababu nakumbuka huu mkutano wa Kilifi ulikuwa Jumatatu.
Isa suge.
Tukapanga mkutano kwenye nyumba ya Mheshimiwa Bosire pale Karen.
4000 ayaa ku Eh?
Naam.
4000 oo dollar.
Sunday saa 4 nilikuwa kwenye nyumba ya Mheshimiwa Bosire.
Hakuna maneno kan waa kharaab weya. Halka meelaha subaxno.
Tumekaa hapo na yeye tunangoja Junet, tunangoja Mheshimiwa Oburu.
Yeah. 10 shilin hadduu la sawasawa unaenda peleka
Hawakufika.
Hawakuja.
sufuria.
Hawakuja.
3,000, 3,000.
Haya, usiku saa ile nimelala, nilikuwa na tikiti ya kwenda Kilifi ninayo hapa.
La, 10 shilin.
Kuna wale baadhi ya wafanyikazi ambao wanafanya pale, amenitumia rafa ananiambia, "Sifuna, kuna maagizo tumepewa hapa ya kwamba kuna vijana wataruhusiwa waingie, lakini wale walinzi wako hawatakubaliwa kuingie. Tunaona kwamba utakuwa katika hali ya hatari." Unaona, mfanyikazi kwenye hiyo venue ya hiyo mkutano walikuwa wamepeleka kule vipindi.
Nani amekutumia ujumbe?
Mfanyikazi mmoja akaniambia, unajua uzuri ya kuwa Mluhya ni kwamba wale watu wanasimamanga kwa gate wengi ni Waluhya. So watu wetu wako kila mahali, siko ubaya, lakini iliniokoa.
Omwami, Omwami tafadhali bwana.
Jamaa amenitumia message akaniambia, "Mtoto wetu, usikuje hapa, wamekuchorea." Haya, mimi nikasema nitatuma apologies zangu na kweli jinsi ambavyo waliniambia, huyo jamaa aliniambia wakati wa kusoma ile resolutions, unakumbuka mlikuwa mnasikia kwenye mic wale vijana walikuwa wanapiga simu, hata walitengeneza videos, walikuwa wametolewa hapa Basi ulisikia walikuwa wameletwa.
I was actually the one scripting na nilisikia. Yeah.